Okay, tunasema kwamba kujichua au masturbation au punyeto haimzuii mwanaume kupata mtoto, sawa, anaposhiriki tendo la ndoa, ila hii hali huenda kuondoa mamlaka aliyonayo mwanaume. Tunasema hivi, mwanamume anayeshiriki tendo la ndoa vyema, sawa, tukasema hivi ikawa ni zaidi ya dakika 7 na kuendelea, mshindo wa kwanza, huyu mwanaume huwa ana mamlaka. Ila mwanaume yoyote ambaye atafanya tendo la ndoa yakawa chini ya dakika 5, yani dakika 3 kushuka chini, huyu mwanaume huwa anaondokewa na mamlaka, na hii yote inasababishwa na kujichua. Sawa, unapojichua ni kwamba hivi unakuwa unavuta hisia ili ufike haraka, na hiyo hiyo inakuja kutokea hata unaposhiriki nini, tendo la ndoa. Kwanza mishipa yako inakuwa imesinyaa, damu haingii na kutoka kwa wakati. Ndio maana wengi utawakuta wanapofika kileleni tu hawezi kuendelea kwa sababu ya tabia yake ya kujichua kwa muda mrefu. Hivyo basi, tofauti na madhara hayo ambayo mwanaume anayapata kushindwa kumiliki vyema tendo la ndoa, ila huwa inamuondoa confidence, kujiamini, na vilevile huwa anajiona ni kwamba hivi ana matatizo muda wote. Ninalo suluhisho, ninayo package maalum ambayo itaenda kuondoa hiyo changamoto na kurudishia mwanaume ulijari wako.